Yes, kama mnavyojua siku kadhaa zilizopita Harmonize aliachia wimbo wa Weed Language ambao ameshirikiana na Konshens. Ni ngoma fulani hivi ya kubeng, ngoma fulani hivi ya kupati, lakini pia ndani ya hii ngoma inazungumzwa kweli weed language na vitu kama hizo, na ni ngoma ambayo mwenyewe alikuwa so excited sana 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 kuifanya, lakini pia ikatokea bungeni kukawepo na hoja ambayo iliibua kwamba wasanii ambao wanapromoti ngoma au wanafanya kazi ambazo zina promoti madawa ya kulevya, bangi na vitu kama hizo wachukuliwe hatua na vitu kama hizo. Sasa kile kitu watu wengi wakaanza kumpoint Harmonize, wana point finger kwa Harmonize wakidai obvious anazungumziwa yeye. Niliona mpaka Juma Lokole alishadadia sana hilo swala kwa sababu hamkubali kabisa Harmonize. Sasa Harmonize baada ya hiyo iliyotokea ikabidi aombe radhi, lakini pia ameifuta ngoma ya Weed Language ambayo kashirikiana na Konshens, na kwa hivi sasa haipatikani kwenye platform yoyote ile ya Harmonize. Hata zile clip ambazo alikuwa ameshazishia kwenye ukurasa wake wa Instagram amezidelete. Sanjali na kufanya hivyo pia ameambatanisha na barua ya wazi kabisa ya kuomba radhi kwa kusema kwamba kumradhi, uongozi wa Konde Music Worldwide unaomba radhi kutokana na maudhui ya wimbo tuliotoa hivi karibuni unaoitwa Weed Language. Wimbo huu ulilenga kupanua na kukuza mziki wetu nje ya mipaka ya Tanzania yetu. Lakini pia kwa bahati mbaya tafasiri ya maudhui ya wimbo huo yamekiuka maadili na utamaduni wetu, mila na desturi pamoja na matangazo ya mamlaka za serikali nchini. Kutokana na kadhia iliyosababishwa na maudhui ya wimbo huo, tunaomba radhi na kuahidi kuondoa wimbo huo kwenye mitandao yote ya kijamii. Pia tunaahidi kuboresha nyimbo zetu ili ziendane na tamaduni zetu pamoja na matangazo ya mamlaka pamoja na miongozo ya mamlaka ya serikali. Imetolewa na uongozi wa Konde Music Worldwide tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka wa 2022. Hivyo ndivyo barua imekuwa ikisomeka kutoka kwa Harmonize, na ameishia mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anaomba radhi kutokana na maudhui aliyoyaweka kwenye wimbo wake wa Weed Language. Of course tayari ilikuwa ni hit na watu walikuwa wanaizungumzia kitaa, lakini ghafla ghafla mambo yameharibika na sasa ngoma haipo tena. Kwa wale ambao tayari walidownload watabaki kusikiliza kwenye simu zao, lakini hawatoweza tena kuipata sehemu yoyote ile. Yes, kutokana na hiki kitu watu wengi wamemcheka Harmonize, especially wale mahasimu wake, lakini pia wengine wamemtia moyo wakimwambia apambane tu atafika kule ambako alikuwa akitaka. Na ni juzi tu aliingia live kama unavyoona hapo, akawa anajaribu kuipromote hii ngoma na alifunguka mambo mengi mengi sana kuhusiana na ngoma yake na vitu vingine, mipango yake hapo baadaye na vitu kama hizo. Kwa ambaye hukubahatika kuona interview ya kwake Harmonize, hii hapa ni kwa ufupi tu kile alichokifunguka siku hiyo.
So shout out to my nigga Skills, man. My family, man. I normally fuck with who fuck with me. Yeah, that's me, bro. If you don't fuck with me, fuck you too, man. That's me, bro. You understand? Like, I don't really care about people's life, you feel me? Normally care about my life, and that's it. So yeah, man, Skills is my brother, friend, you know. Normally always pull up, check on me. Feel me? Just to make sure that I'm cool, and I always talk to him, always check on him, make sure it's cool, you understand? So that's my family. In case you're wondering why he's here. But love. Family conversation, we made some music as well. Crazy music coming, man. You gotta be ready. I'm just worried if you can handle it. There's a lot of music coming. Put my life in the music, my life in the job, you know what I'm saying? Like, so normally make a music, man.
So, okay, let's go. So the discussion is, how do you call it in your language? Let's see. I want to get to know this thing, man. This nigga, this thing is the most known thing in the world. Okay. Some ladies say, like, I look handsome. No, I don't look handsome. I just look like my daughter. Some other niggas that jealous, you know. You be there, hate on me. They need to hate on me, bro. I'm just hustling, man. I'm just hustling. Trying to make things work, trying to feed my family, and that's it. And I just make a music, man. I hate flies. What's fucking going on here? Zuena! So shout out to my nigga Skills, man.
How do you say weed in the language? Yeah.
My family, man. I normally fuck with who fuck with me. Yeah, that's me, bro. If you don't fuck with me, fuck you too, man. That's me, bro. You understand? I don't really care about people's life, you feel me? Normally care about my life, and that's it. So yeah, man, Skills is my brother, friend, you know. Normally always pull up, check on me. Feel me? Just to make sure I'm cool, and I always talk to him, always check on him, make sure it's cool, you understand? So that's my family, in case you're wondering why he's here. I love it. Family conversation, we made some music as well. Crazy music coming, man. You got to be ready. I'm just worried if you can handle it. There's a lot of music coming. Put my life in the music, my life in the job, you know what I'm saying? Like, so normally make a music, man. So, okay, let's go. So the discussion is, how do you call it in your language? Let's see. I want to get to know this thing, man. This nigga, this thing is the most known thing in the world. Okay. Some ladies say, like, I look handsome. No, I don't look handsome. I just look like my daughter. Some other niggas that jealous, you know. You be there, hate on me. They need to hate on me, bro. I'm just hustling, man. I'm just hustling. Trying to make things work, trying to feed my family, and that's it. And I just make a music, man. I hate flies. What's fucking going on here? Zuena!